Sijui ilikuwa ya kwamba ati ile safari ya Mheshimiwa William Ruto nani alifadhili? Na kwa nini alienda na watu wa Azimio? Na kama alienda na watu wa Azimio, mkono ya Raila iko ndani na Raila iko ndani ya serikali. One. Mr. Speaker, sasa kwa heshima kubwa, ile safari ya Mheshimiwa William Ruto alienda ilifadhiliwa na Marekani. Hiyo nawaambia saa hii ilifadhiliwa na Marekani. Sababu gani nasema hivyo? William Ruto alipata mwaliko na Joe Biden kwenda Marekani. Na wakati Mheshimiwa William Ruto alipata ile mwaliko, haikuwa jana wala juzi, ilikuwa miezi kadhaa ambayo ilipita. Na ndio sababu nikasema kwamba kama kuna Auditor General wa serikali ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wacheni yule mama ati mwenye anasema ati ni Auditor General, hakuna kitu kama hiyo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio Auditor General wa Kenya. Na kama yeye haja caution ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ameenda huko safari namna gani, wewe ni nani? Ile pesa imetumika na Marekani, hata kama ni ya Kenya. Kama Mheshimiwa Raila Odinga hajakosoa, mimi ni nani? Mheshimiwa Raila Odinga, wale ambao mlisema kwamba aende nyumbani, ameenda nyumbani, na mtakiramba na mtakiona. Sasa hii sasa ni mkia pekee yake ilikuwa imeingia, sasa anaingiza miguu. Kaeni tayari. Yule mwenye analia ati ni mlima inagawanywa na watu wa Rift Valley. Hapana, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa baba yao Waititu, hata simu ya bibi yako ficha mbali. Utapata manamba zingine haziko ndani. Mheshimiwa Raila Odinga ako jikoni saa hii ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mtaona hivi karibuni. Mtaona lia bado, hujalia bado, utalia zaidi. Utalia zaidi. Na mlisema kwamba ni mganga, yenyewe kweli mganga. Mkasema ya kwamba sio uganga ni maombi. Kule ni ujeuri wenu wale ambao mlifikiria pengine Raila anaenda nyumbani. Aende nyumbani wapi? Nani alikuambia? Ulisikia wapi? Wewe umeingia kwa serikali juzi na unatoa meno na macho ati unataka kukosoa wale ambao walikutangulia. Wewe ndio utaumia, my friend. Mheshimiwa Raila Odinga ako ndani ya serikali. Ndio uliona Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ni right man wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukiona Mheshimiwa Opiyo Wandayi mahali, jua ya kwamba huyo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kuna point of order tu, tafadhali.
Mr. Speaker, nafikiria ametoka nje ya mswada, Mr. Speaker. Sababu tulikuwa na mswada ya kwamba ni nani aligharamia gharama ya William Samoei Ruto kwenda ng'ambo. Sasa Mr. Speaker ameruka, ametutoa huko juu mbinguni, anaturudisha kwa Gachagua, Mr. Speaker. Stick kwa ile maneno ambayo ulituletea, Mr. Speaker, unatupoteza. Thank you.
Thank you very much. Unajua historia ya honorable member wako hapo ni kitu mzuri sana. Lazima online foundation ndio ingie mahali penye unaelekea. Nikasema Mheshimiwa Raila Odinga ako ndani ya serikali. Nikasema wale ambao wanalia hawajalia. Nikasema ukiona Mheshimiwa Opiyo Wandayi mahali ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nimesema kwamba ukiona Gladys Wanga na umeona Wavinya Ndeti, wale ambao mnasema ati kwamba ati Kalonzo Raila, msema ati Kalonzo na Raila sasa wameshikana kitu kimoja. Ndio sababu Kalonzo ametoa Wavinya Ndeti pande hii, Raila akatoa Opiyo Wandayi pande hii na Gladys Wanga pande hii, basi twende kiende. Kenya hii tutajionea maneno. Mheshimiwa Raila Odinga kaa kwa hiyo serikali kule kabisa. Mheshimiwa William Ruto, wale ambao wanakutishia na ma press conference ati utakionea. Nani mwenye atapanga Mheshimiwa William Ruto Kenya akishikana na Mheshimiwa Raila Odinga? Nani? Tunajua ya kwamba Mr. Speaker, saa 2032 Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ni mtu kutoka Western, kwako yaanza kabisa. Thank you, Mr. Speaker.